Ni kwa muda sasa umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata kompyuta bora na vifaa vyake kwa matumizi yako binafsi, ofisini na shuleni. Sasa Believers Computer, wauzaji wa kompyuta bora, wameleta mzigo mpya wa kompyuta bora kabisa zikiwemo desktop, laptop, printer, external hard disks, flash, charger za laptop na vifaa vingine vingi vya kompyuta. Na Believer Computer wanauza vifaa vyote kwa bei nafuu sana. Wahi sasa ili upate kompyuta nzuri za Duo, Core i2, Core i3, Core i5 na Core i7. Huduma za Windows na program zake zinatolewa bure kwa kila kompyuta utakayonunua. Kompyuta hizi zinafaa kwa matumizi ya wanafunzi mashuleni, vyuoni, library na matumizi ya kiofisi. Kupata kompyuta hizi, fika ofisini kwetu Believer Computers Mbeya mjini, eneo la Sokoine mkabara na benki ya NBC, au unaweza kupiga simu namba 0715 55 70 85 au 0756 35 55 40 au 0715 55 70 85. Pia waweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook at Believers Computer Mbeya. Changamkia fursa hii na nyote mnakaribishwa.
Na maneno machafu yasiyo na maana, ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, waliopotoka kutoka kwenye kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha tokea, hata kuipindua imani ya watu kadhaa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Amina.
Mteule, ninaamini umesikia neno la Mungu ambalo watumishi wa Mungu wamesoma. Mimi nikumbushe mambo machache tu. Mahali fulani niliona kuna watu wanafanya kazi ya uchungaji lakini sio wachungaji, hata kama wamevaa kola, kazi inakuwa ngumu kweli. Naomba ili kazi yako ya kufanya kazi ya huduma ya mchungaji iwe nyepesi, uwe mchungaji, kazi itakuwa nyepesi. Na wengine wamependa hata masomo, wamesoma na vyuo, waliporudi wakatamani kufanya kazi ya uchungaji, lakini wao sio wachungaji. Ili kazi iwe nyepesi, kubali uwe mchungaji, ndipo ukafanye kazi ya uchungaji. Kuna tofauti kubwa kufanya kazi ya uchungaji na kuwa mchungaji. Tumeitwa kuwa wachungaji. Kwa hiyo ninakuombea sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu utaonekana ukiwa mchungaji kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Hata kama Jumapili atakayehubiri hapa ni mzee wa kanisa au mwinjilisti. Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi ya uchungaji wanatamani waonekane kwamba wanafanya kazi ya uchungaji, Jumapili hawakosi kuhubiri, lakini Jumatatu mpaka Jumamosi ni watu tofauti, sio wachungaji. Mimi nakuombea, hata kama ukipita barabarani mitaa hii au ndani ya jimbo hili usipovaa kola, waseme mchungaji yule.